Na sasa tuelekee kwake Martin Kosgei ambapo wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Kericho wanatishia kuongeza nauli kuanzia siku ya Ijumaa wiki hii kufuatia ongezeko la bei ya petroli katika eneo hilo. Wanasema kwamba hawataki tena kukadiria hasara. Martin Kosgei, kama unanipata, je, wananchi watachukuliaje? Naona kwamba una wanabodaboda wako nyuma yako pale, lakini wananchi ambao ongezeko hili huenda likawaathiri wanachukuliaje swala hilo?
Naam, asante sana Hassan na Nimrod. Ukitazama ni wanabodaboda, umesema siku ya Ijumaa huenda wakalemaza shughuli ya biashara katika mji wa Kericho, lakini wanasema huenda sasa ni kutoka saa hii watakuwa wanaanza kulipisha bei ya hali ya juu. Kumbuka katika kaunti ya Kericho huwa watu wanasafirishwa kwa bei ya karibu shilingi 20 ama shilingi 30 hivi tu, lakini hivi sasa wanasema kuanzia siku ya leo watakuwa wanalipisha shilingi 50. Hatujui ni kwa nini. Ukitazama nyuma yangu wamejaa sana, wamejitokeza wakisema kwamba leo lazima watoe hisia zao kutokana na hali ya uchumi ambayo sasa imepanda katika kaunti ya Kericho, huku wakidai kwamba hawa wapokei mshahara kama wale wafanyikazi wengine, na hivyo basi kuna haja ya kuongeza nauli. Na moja kwa moja tunaungana naye mwenyekiti wao ambaye anafahamika kama, unaitwa nani haswa?
Kwa majina naitwa Peter Kigen, mimi ndio mwenyekiti katika hii jimbo la Kericho kwenye kitengo cha uchukuzi ya bodaboda. Sisi leo tunashukuru kwanza Citizen, wakina Hassan na Nimrod. Sisi tunasema katika hii jimbo la Kericho, sisi hasa katika hii kazi yetu ya kufanya kazi ya uchukuzi ya bodaboda tumeumia sana. Tumeumia kwa upande wa mafuta na tunaona ile fair price imekuja chini. So sisi tumejiunga kujaribu ku highlight vitu kama hii mambo ya bei ya mafuta. Unaona saizi ni 118, na kweli ukilinganisha 118 na tunabeba na 2020, kwa ukweli unabeba hiyo lita moja within inakurudishia 80 shillings. So inabaki kuwa wewe mwenyewe ndio umeenda loss. So sisi tunaomba kabisa, sisi hata tuombi serikali, sisi tunatangaza kama jimbo la Kericho hasa hapa town service ni 50 shillings, na sisi tumeamua kama wana bodaboda tutabeba na 50 shillings stage to stage town service. Ama mnasemaje? Yeah. Hiyo ndio mambo yetu na tunataka tufanye. Jambo la pili ni barabara. Hii barabara yetu ya Nyagacho imekuwa mbovu sana, ambapo sasa tumekuwa tukililia serikali kwa muda saizi ni miaka 3 miaka 4 tukiongea. Na imekuwa tu ni jambo la kusema kera kura, hatujui kera ako wapi na kura ako wapi. Sisi ni wafanyabiashara kwa hii jimbo la Kericho na tungetaka tuhudumiwe na jimbo la Kericho. Mambo ya kera ndio wataongea na kura, hatujui kura, tunajua wenye tuliwachagua na tunataka tushughulikie. Hatutaki mchezo. So hatutaki mchezo. So hii mambo imeharibika na tunataka saa zingine ni ya government, ni ya serikali ya jimbo. Sasa sisi sasa kama wafanyibiashara tutaishi aje? So tungeomba leo tutachukua Citizen TV mwende mjionee barabara yenye imekuwa mbovu pale chini ya Nyagacho. Jambo lingine la tatu nitaka niguzie pia, sisi kama jimbo la Kericho tunajua on 11 tutakuwa na wageni hapa wakikosa. Na tungeomba kabisa wajue sisi tumejipanga na hii Kericho tutawakaribisha na tutawabeba watu wa bodaboda watafanya kazi siku hiyo. Hiyo watu karibu 8,000 tunafikiria ni nafasi yetu ya watu wa bodaboda kufanya kazi ama namna gani? So tungeomba tu serikali na tunaomba jimbo letu ichukue hatua kabla Friday. Sisi ikifika Friday hakuna venye tutafunga barabara yote hapa, hakuna kuendelea juu hii barabara imetukera. Watu kila siku tunachukua hospitali na hakuna mambo mingi.
Naam. Kwa majina unaitwa nani? Alafu tuambie, je, wateja ambao mnawabeba wanakubali kulipa shilingi 50 kutoka shilingi 20?
Okay, kwa majina naitwa Anderson Koskei. Mimi ni spokesman wa Kericho County kwa upande wa bodaboda. So leo tumekaa hapa kujadiliana jinsi ya kuongeza nauli kwa abiria wetu. So kuongeza bei ikuwe 50, naona kila mtu lazima akubali kwa sababu imekuwa changamoto kwetu mara kwa mara.
Kabisa, kabisa.
So tumekaa hapa leo kuhimiza na kujulisha wateja wetu wakubaliane na sisi ili kusaidiana kibiashara. So nasema tu ni wateja wakipanda pikipiki watoe 50, town service ikuwe 50. Alafu jambo lingine ni kuhusu upande wa barabara. Kuna viongozi ambao tulichagua na tunaheshimu viongozi, na hii hali ya kutuambia kera ama kura hatutakubaliana na hawa. Sisi hatujui, tunahitaji tu barabara zitengenezwe hapa Mtoni, na si Mtoni pekee, kuna njia zingine ambazo zinaingia katikati ya town iko na shida.
Kabisa.
So tunasema ya kwamba county government ya Kericho tunawaheshimu na tunataka hata sisi kama wanabiashara wa bodaboda mtuheshimu, mtutengenezee barabara sikuwe safi, town ikuwe safi kila kona. Halafu lingine, Tunaomba ya kwamba sisi watu wa wanabiashara wa bodaboda tumejipanga, tuko na heshima zetu, tunajua sheria za barabara, tunaheshimiana kikazi. So tunasema ya kwamba wale wageni ambao wanatutembelea on 11th wakuje, tunakaribisha.
Naam.
Na tunataka serikali ya kaunti watupie nafasi, sisi tutapeleka hawa wateja mahali wanataka. So tunasema ya kwamba wageni wote karibuni Kericho, tunawakaribisha. Asante.
Naam, mtu wa mwisho dakika moja, kwa majina unaitwa nani na alafu umalizie.
Naitwa Dennis Kipyegon, mimi ni mfanyabiashara wa bodaboda katika sekta ya Kericho hapa. Na ningependa kusema hivi kwa watu wa bodaboda tuko na shida kweli, na ningependa kuambia kama iwapo makastoma wataelewa hii tuko na shida, waelewe kwa sababu bei yenye tunabeba hapa kuanzia labda kuanzia hapa hivi Shivling mpaka Nyakachoni 30 bob. Sasa ningependa watu waelewe ya kwamba tunafaa tulipishe 50 bob.
Naam. Ushasema na tayari washasema. Kwa hivyo mnatarajia kwamba wateja watalipa shilingi 50?
Yes.
Sawa, ni sauti yao Nimrod na Hassan wakidai kwamba wataongeza nauli katika mji wa Kericho na hasa katika kaunti ya Kericho. Kumbuka kwamba kutakuwa na wageni mwezi wa 8, na hivyo basi wamesema wageni wanapokuja tayari wagundue kwamba kupanda au kutumia usafiri kutumia bodaboda lazima ulipe shilingi 50. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.